Sasa wapangaji wanamkomoa nani? Yaani kisa mtu unawacha hela, mtu anakaa ndani na haja yake. Siku ya tatu mtu anabana, wanabana tu haja, wanabana tu haja. Yaani nikija kuchunguza katika vyumba nikigundua wameweka mizigo yao, faini nitakayowapiga. Hey. Na nitafunga kamera nione haja wanazitoaje. Choo kinaoza. Choo kinaoza, utafikiri wapangaji wanakunywa asidi. Sana, ngoja kwanza, kaa huko. Pita huko. Hautajwi. Siku ya tatu isija kuona. Wewe bwana, jana umepiga luti usiku baada ya kuniona mimi nimesinzia, si ndio? Kweli sio kweli?
Kweli sasa mwenye nyumba wewe umelala na mkeo umekumbatia shuka. Mimi tena nianze kukuamshamsha kweli? Mimi nimebanwa. Ah, mimi nivunje choo mie niingie.
Wewe unanivizia mimi nalala mpaka siku wote, alafu unakuja unatoa haja zako. Ulitoa haja ngapi?
Ah, wewe samahani mwenzangu, mimi nimebanwa sana.
Eh? Leta yangu bwana. Haya, katoa haja.
Na utoke hapo.
Nitoke wapi? Fungulia kwa ndani. Afu wewe ndio unapachuaga milango wewe.
Aje. Hata si utoke hapo mpaka usikie mimi ninapokunya. Ah! Nitaki tunapokunya hapa kabisa.
Sitoki, nahesabu dakika, nahesabu dakika. Nyie mjuage kuna wapangaji wengine wanadondokaga vyooni wanakufa kwa sababu ya kutoa haja. Mnatoa haja mnalimbukiza madeni ya tumbo. Na tabia yako ya kuingia unatoa haja ndogo kama tembo masaa 7 sitaki.
Hapa
Haja ndogo unapiga nusu kidogo kama unatema mate unarudi.
Fadha, naona umekaa tu hapa hivi.
Wewe unataka nilale? Kaa huku, huku.
Mbona unakuwa mkali Fadha usi bwana?
Mkali simba na anazaa bwana wewe, mimi nipo katika utaratibu wangu hapa siku zote.
Mimi nataka niende chooni hapo bwana.
Unataka uende chooni?
Manake hapa toka tu nihamia hapa naona tu hapa chooni kufuli zimebanwa kweli.
Sasa hizi kaka.
Ah.
Safi dada.
Tangu uhamie hapa unaona kufuli zimebanwa eh? Bwana wewe ni namba D, sijakupa utaratibu wa hapa. Ndio maana nimekurupuka asubuhi hapa kama jogoo kwa sababu ya kuja kukupa ustaarabu. Nilijua kabisa utabanwa. Kwa jinsi ulivyoonekana jana umeshiba na umekuja una makande katika sufuria zima lile. Bwana hapa utaratibu, ukipanga chumba umepanga chumba, kupanga chumba sio kupanga choo. Choo kina bei yake, chumba kina bei yake.
Sasa mimi nitalipia nini wakati mimi nishalipia kodi ya nyumba bwana? Mimi nimelipia nyumba pamoja na choo. Wewe umeshawahi kuona wapi mtu analipia nyumba afa choo tena aje kulipia tena?
Ungepanga chumba pamoja na choo, chumba na choo ungevikuta ndani vyote. Umenielewa? Vyoo viko nje, chumba kiko ndani. Hapo umepanga chumba tu. Ustaarabu hapa, haja ndogo 200, haja kubwa 500. Umenielewa? Kuna kodi ya choo na kuna kodi ya nyumba. Naongopa mpangaji wangu.
Uongopi. Kakaangu, utaratibu wa hapa ni kwamba unalipia choo peke yake na kodi ya baba nyumba peke yake. Na baba nyumba yetu hapendi longolongo. Unatoa pesa kwanza mbele afu ndo unaingia chooni. Kwa hiyo kakaangu, usitaki kumuuzi baba nyumba yetu. Baba nyumba yetu ndio maana hapa wapangaji hawakai. Wapangaji hapo kipashindwa anahama, sisi wenzetu tuliopaweza tunang'ang'ana ambao hatuna hela. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kuingia chooni, mpe baba nyumba hela yake uingie. Na hamna kulaza deni. Unatoa ndo unaingia. Kwa hiyo usitake kugombana na baba nyumba yetu. Baba nyumba yetu hapendi longolongo. Au sio?
Tumemalizana.
Mimi siwezi nikakulipa kini nikulipe eti niende chooni eti nikulipe wakati nimepanga bwana. Mimi siwezi nikakulipa bwana.
Unasemaje wewe?
Siwezi nikakulipa hela ya choo. Mimi nimelipa tayari hela ya nyumba na hela ya choo yote imejumlishwa humo.
Imejumlishwa na nani?
Sina wewe mwenye nyumba bwana.
Nani aliyekujumlishia?
Mimi nataka niende chooni bwana. Mimi nataka niende chooni bwana.
Leta hela bwana, kama wewe toa haja zako tumboni humo. Ulipokuja hapa mara kwanza mkataba wako ulisema wewe unapanga chumba. Na mkataba nikakupa upange chumba sio kupanga choo. Chumba ni shilingi 30,000, choo kupanga ni shilingi 40,000.
Mimi hela siwezi nikatoa bwana. Mimi siwezi hela nikatoa bwana.
Huwezi kutoa.
Kama vipi tu bora hata nirudishie hata kodi yangu niondoke. Kwani nyumba iko hapa tu sote hapa kote kuna nyumba ndio ya kwako tu peke yako bwana.
Haya sawa. Mimi sitaki ubishi kama nyati wanaopigana. Wewe si umekuja umehamia jana usiku na umelala. Sasa mimi nataka nikate hela yangu ya malazi. Sawa, si umelala siku moja?
Ndio nimelala siku moja.
Wakati unaingia nyumbani kwangu uliingia na mkeka ukiwa na ndoo mbili pamoja na sufuria la makande. Umelala masaa 7.
Kwa hiyo kila lisali moja kwangu nakata usingizi uliolala na uliokoroma. Kwa hiyo nikipiga mahesabu mpaka sasa hivi umetumia shilingi 26,000 tu. Kwa hiyo unatidai shilingi 4,000 kwa sababu jana ulikoroma na ukaleta usumbufu wa kuota ndoto za jini mahaba.
Yaani tu nimehamia tu jana hapa afu nimekulipa kodi leo unaniambia tu hela imebaki 4,000 bwana.
Unavyonikoromea naendelea kukata. Imebaki shilingi 3,000.
Sasa hayo masiala sasa unaleta utani hapa.
Unapobishana na mimi naendelea kukata, imebaki 2,000.
Basi mimi sikukoromei bwana, mimi nanyamaza eti.
Unanyamaza, nakata tena 1,000, inabaki shilingi ngapi? 1,000.
Sasa sikiza nikwambie kitu, kumbe unijui mimi kule kwetu kule Chuga kule mimi sijaua eti. Naenda ndani kuchukua vitu vyangu niondoke tu sasa hivi. Bora hata nihame tu hapa bwana.
Umeendelea kunibishia. Ilibaki shilingi 1,000, hela yote imeisha, hatudaiani.
Yaani ina maana kwa hiyo hapa mimi tu nimemeja na fundo. Sasa mimi nitafanyaje tena bwana?
Unaendelea kunibishia, naendelea kukudai. Kwa hiyo hapo nakudai shilingi 1,000. Nenda kamaliza shughuli zako zote, chukua vitu vyako, ondoka. Vinginevyo nakuitia hapa. Wagambo, unaondoka.
Basi tu bora ninyamaze kimya tu.
Umenyamaza, umenijibu, nimekata, hatudaiani, ondoka. Ondoka, hatudaiani.
Basi sawa tu, haina shida bwana.
Hatudaiani. Jinyewe tumboni kwa tumboni.
Mimi nitajenyea tu, haina shida eti.
Baba mwenye nyumba baadaye.
Haya, usijali mpangaji wangu. Mimi napenda wapangaji kama wewe. Mpangaji mzuri, mpangaji kama wewe. Hunisumbui. Mpangaji umekuja siku ya kwanza tu unakuwa mkorofi. Mimi nilikuwa na wapangaji wangapi hapa? Wapangaji hapa walikuwa wako wengi sana. Wanaondoka kwa sababu ya mambo yao kipuzipuzi. Hizi nyumba siku hizi tunaishi kwa mipaka, mambo yashakuwa magumu. Wenye nyumba unakuja hapa, unakuja mnene. Ukija katika choo changu, unatoa haja zako hapa, unaniharibia choo changu. Kuna wapangaji hapa wakiingia chooni masaa 7, masaa 10. Kuna mpangaji yule alikuja mwembamba hapa, ametoa hapa haja zake siku moja tukajaza tanki la choo. Mnataka niwachekee?